Karibu tena mpenzi mtazamaji wa makala ya Zilizala Viwanjani. Studioni basi tunaye Jaro Soja, Jenerali Jaro Soja ambaye ni shabiki mkubwa sana wa Gor Mahia, nisisahau na timu ya taifa ya soka Harambee Stars. Jaro Soja, karibu tena bwana.
Asante sana Hassan Juma kwa kunialika kwenye KTN News.
Si Hassan Juma, Hassan Juma.
Hassan Juma.
Mambo vipi lakini?
Kidogo tu. Roger confirm sir. Roger, hiyo game itakuwa Mombasa, nafikiri ni Mbaraki Stadium, confirm sir. Itakuwa tarehe 6, Saturday, confirm sir. Baada ya hiyo game tutakuwa na Emma Opija, Emma Jalamo kule Coast Car Park ambapo mali Nick Media wa Samba Bamburi ametualika hapo, tutacheza cheza otenga otenga kidogo hapo Coast Car Park. Kwa hivyo naomba mashabiki wote wa Kogalo msiwe na haraka ya kurudi Nairobi, tujivinjari kidogo. Unaingia kwenye bandari una tubulu tubulu AP Matin, alafu Roger sir. Sorry.
Kwa hivyo game iko eh?
Tuko na netwa Jausenge versus Serekuma, Tuisenge versus Serekuma itakuwa kule Mombasani.
Jaro Soja. Jaro Soja, unajua Gor Mahia itashindwa. Kwanza unacheka. Gor Mahia itashindwa na Bandari kwanza, na msimu huu kitumbua kimeingia mchanga, manake Meddie Kagere amerudi kwao, Michael Olunga wamerudi kwao.
Hassan.
Kwa hivyo Gor Mahia msimu huu tambulia patupu.
Hassan, labda sasa ni swali tu moja nikuulize, si kwa ubaya.
Mimi ndo nakuuliza swali.
Kama mchana ndio unaota hivi, ikifika usiku utaotaje? Kwa sababu ukizoea kuota mchana, sasa usiku unaotaje? Unaota umekufa ama utaota umeokota milioni 1?
Kwa nini wa?
Kwa sababu nimesikia watu wengi wanasema Meddie Kagere ametuacha, nani Michael Olunga ametuacha.
Michael Olunga.
Tulikuwa na mwaka 2012, 2012 tulikuwa na mtu alikuwa anaitwa PPO Masika. Alikuwa moto kama Pierre Pass, yani moto kama chini ya pass.
Ya kukata hiyo.
Alienda. Tulikuwa na mtu alikuwa anaitwa Baba Kizito, alienda.
Baba Kizito.
Tukapata sasa ule moto ya kuotea mbali, ambapo sasa wakati alitoka masemeji wetu AFC walisema basi Kor kwisha, Kor sasa kwisha, Gor maneno yake imeisha.
Gone.
Kwa ufupi nataka kuambia kwamba tunasema kwa Kijaluo ni Gor en hono.
Nigor.
Gor en hono.
Ger Gor en hono.
Yani Gor ni miujiza. Kendo Gor pod pek. Gor bado ni mzito.
Gor ker pe.
Kwa sababu hao watu wote walienda, lakini tukachukua kikombe unbeaten. Unakumbuka tukichukua kombe last year unbeaten? Mpaka nikasema sasa wacha nitafute Mourinho atualike Gor na Chelsea kwa friendly. Unanipata? Kwa sababu kabla Mourinho unaona?
Kabla ya Mourinho afutwe kazi eh?
So kwa ufupi nasema hivi. Mi kawaida mu husema players, wachezaji watakuja, wataenda tukipata wazuri.
Naam, na ataenda. Naam.
Ofisi itakuja, tutabadilisha ingine.
Na itaenda. Bila shaka naam.
Kwa mfano unajua president wa Gor Mahia wakati alikuwa na campaign Ambrose Otieno Rachier, Ambrose Otieno Rachier,
Ambrose Rachier. Ambrose Otieno Rachier.
My learned friend, eh? My learned friend Ambrose Otieno Rachier, huyu ni president wa Gor Mahia. Unajua Gor Mahia ni serikali.
Ni serikali.
Serikali lazima ikuwe na president, na president lazima akuwe na general. Sasa general ndio mimi. Unajua sasa nimekuwa full general. Unaona niko na pete pete mingi.
Si kuona, nikukatize kidogo, maana si kuona msimu jana, mwaka jana haukuwa na nguo hizi, magwanda haya haukuwa nayo. Mpatiwa cheo ama ni vipi?
Unajua mimi ni full serikali. Mimi ni serikali hadi president anajua Jaro Soja ni serikali. Kwa hivyo hata wakati nilipoenda State House nilimwambia Mheshimiwa Rais bana, Mheshimiwa Rais nakuomba, unajua hii Gor ni kubwa hata kuliko dunia. Kwa hivyo nakuomba usimame tukiimba national anthem ya Gor Mahia.
Ngoja kidogo, kwamba Gor Mahia kuliko dunia.
Ni kubwa kuliko dunia. Na Gor Mahia hata shabiki yake mkubwa sana ni Mungu. Unajua Mungu hata asiposhuka leo, Mungu akishuka leo duniani atatafuta mali top ya Gor inauzwa. Hata tafuta. Tairi anajua ataenda direct pale Imenti House.
Papa Mtakatifu mlimvisha sare ya Gor Mahia ama hamkumpatia? Obama mlimpatia Jazi ya Gor Mahia?
Au kuniona nikienda kule Kasarani nikimpatia Baba Mtakatifu jezi ya Gor. Kwa hivyo nakwambia hata Mungu mwenyewe akishuka leo direct hadi kule Imenti House anatafuta nguo ya Kogalo.
La.
Kwa sababu nilikuwa nasema hivi. Ambrose Otieno Rachier, unajua president wa Gor Mahia. Wakati alikuwa na campaign alituambia sasa nataka mnipatie another one term. Hiyo term nyingine mtatafuta mtu mwingine mtapatia. Sasa nimepiga wanga, nimepiga macho hivi hivi, nikasema ai, moyo yangu inadunda tip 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 tip, chunyako tibi tibi, moyo inadunda tap tap tap, tip tip tip. Sasa tutapata nani mtu wapi? Mtu atakuwa mzuri kama Ambrose Otieno Rachier, kwa sababu president wa Kogalo Ambrose Otieno Rachier amesaidia Kogalo sana.
Ambrose Rachier, naam. Naam, bila shaka.
Sasa nimekuwa na wasiwasi sana. Unaona hata nikiota mke wangu Madam Emma Waga Jura ananiambia, "Hey, unaota ndoto zingine ati oh Gor imefanya nini? Kwani imekuwaje? Unadhani uko stadium?"
Na mke wako Jaro Soja anashabikia FC Leopards eh?
Hapana. Mwanzo nilikuwa na mwanzo kabisa I think some 3 years back nilikuwa na girlfriend ambayo nilikuwa natarajia kumuoa. Alikuwa shabiki wa FC. Yaani alikuwa anatoka pande ya Western.
Shemegi zenu.
Sasa unajua sipokuwa alikuwa anapenda Gor, lakini alikuwa na damu kidogo kidogo, damu kidogo kidogo ya FC. Nikapiga hesabu nikasema, ai, haiwezekani. Hatutapatana kidogo. Itabidi sasa we sasa fanya hivi madam, niko namba yako. Enda nitakupigia. Ikabidi nikarudi kwa magoti, nikaomba Mwenyezi Mungu nipatie yule mwanadada ambayo sasa damu yake ni Kogalo kabisa, kwa sababu sio kwa baya, sio kwa baya, au Wakenya wote wananielewa, watu wote wa dunia wananielewa. Mimi hauwezi ishi kwa nyumba yangu kama haupendi Gor, kwa sababu maji yenye unaoga nayo ni Kogalo, maji green, kijani kibichi, ile ongeti.
Green. Inaonekana unapenda sukuma wiki sana.
Unajua sukuma sasa by the way, sukuma inabidi tunakula sukuma sana kwa nyumba kwa sababu green. Lakini samaki pia tunakula kwa sababu samaki ndani yake ni white. Unajua green and white. So samaki ndani yake ni white. So nilikuwa nasema hivi. Your first step inside Jaro Soja's house. Pap! Unakanyaga carpet ya green. Ukitazama tazama tazama nyumba hivi, roof, kila kitu ni green. Ukombe, ile ukombe ambayo utakuwa ukipewa nayo chai ni Kogalo. Ikifika wakati wa sasa wa kulala, watu sasa ndio ikifika sasa saa ginene, saa dek kama saa 3, saa 4, watu mwili imechoka, unajisikia pumzise mwili. Ukiingia chubulu, ongeti ni Gor. Kitanda ni Gor.
Lakini hiyo chubulu si chai hiyo, si kujiingiza katika maji.
So tubulu tubulu
Oh. Chubulu.
unazingia hata kwa kuongea tubulu, hata kwa maji tubulu. So nilikuwa najaribu kusema hivi, mimi maisha yangu yote mahali popote natembea na fikiria tu Kogalo. Ndio maana just a minute.
Ulianza
Ndio maana nilikuwa na wasiwasi Ambrose Otieno Rachier akiwacha Gor tutapata nani?
Umepata mtu?
Lakini Mungu ni mwema. Mungu ni mkuu. Tumepata kijana mdogo anaitwa Dan Okech Woodworth. Huyu ndio sasa I think Bwana Rachier akiondoka hivi basi Dan Okech Woodworth atapokea bendera ya serikali. Ndio sasa Dan Okech Woodworth atakuwa president wa Gor Mahia. Usiwahi jaribu kuita ati Gor Mahia chairman. Gor Mahia president.
President.
Unanipata?
Nimekupata.
Kwa sababu hii team ni kubwa sana. Ndio maana uliona hata wakati tulienda kule Dar.
Lakini jeshi alishikwa Dar bwana. Tanzania jenerali mzima akashikwa katiwa ndani.
Hapo ndio nakuja mtu wangu. Hapo ndio nakuja, hapo ndio nakuja.
Ulishikwaje wewe? Na mbona kuongea na presidents wengine?
Sikiza maneno. Wakati niliingia Dar, basi nilikapata kiwanja imejaa. Nikapata watu wa Yanga wako hapo. Wakaniambia, wewe komanda, wewe tumekusoma sana, watu nakuzama kwenye runinga huko Kenya. Usidhani utatutisha huku. Hii ni Tanzania, hii ni Dar. Hii ni Dar es Salaam kaka. Kwa hivyo tunakuambia leo ni wiki mzima. Nakwambia, ai, ngani bonge Gor muwe dier. Huyu mtu anajua Gor kwa wala kweli. Akaniambia, wewe tulia kaka, tulia, tulia, tuli tuli. Ngoja moto utaona, utasangaa. Sasa watu wa Yanga pia wanatuambia Simba. Unajua Simba na Yanga hawapatani.
Ni
Ni kama guok girombo, yani kama mbwa na kondoo. Ama kama Gor na FC hapa Kenya. Simba wanatupatia morale.
Lakini Gor na FC siku hizi mwaoana wajua, shemegi.
Haja
Siku hizi
tumeona, lakini inakuwa ile Ile kuana muda ile tumeona tu tunapendana sana.
Nikifunika macho eh?
Unajua baba yetu pia tumependana sana wewe, wacha ni bana. Lakini ikifika wakati wa kandanda, mpira sasa iko Nyayo City, Nyayo Stadium ama Kasarani kule Kasarani, tunatengana kidogo.
Adui.
Semeji ikae kando kidogo, watu watapatana baada ya game. Baada ya game watu watasalimiana. Lakini hapa tu dakika 90, ndio maana Dar es Salaam watu wa Simba wanatupatia moral.
Dar es Salaam.
Watu wa Gor Mahia we Jaro Soja we kamanda, watu wa Yanga wasiwasi tuwe. Hawana lolote, hawana lolote. Hawa ni wanawake tu, wanawake tu, hawana lolote. Pigeni bao hawa. Hey, moto kama pasi baba. Wacha tuingie kwenye kiwanja. Kuome. Kuome. Kwisha maneno. Baada ya 90 minutes kuome, yani kwake.
Kuome.
Kwake. Kwake. Nani nani kuome. Sasa nika ginene. Baada ya 90 minutes nikarudi kwa wale mashabiki. Ati oh, ngojeni tu kidogo, round nyingine mtaona moto. Nyinyi watu wa Gor mmesumbua watu sana, mnadhani hapa ni Kenya, mnatawala tawala sana. Sawa, tusubiri. Nikarudi kwa hotel kulala. Unajua mimi huwa najisimamia. Unajua watu wengi wanafikiria nikienda ng'ambo, nikienda way, club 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 club, mimi ni generali wa club.
Wewe ni general bwana, wewe ni general.
Kwa hivyo lazima nijitolee. Club watu wengine wanafikiria club inajitolea. Hizi vitu zote mimi hufanya peke yangu, kama hii suti hii kupenda club, kuonyesha moyo.
Ni kwa kupenda club, kupenda soka. Maana kuna wakati mwingine nimekuona mpaka na sare za Harambee Stars pia.
Yes, unajua kwa mfano hii suti, hii suti ni pair nne. Mbili white, mbili kijani kibichi, mbili green. Hii ni mkono ya my personal designer Polo Gurnya Kwarnyambiro, kijana mdogo hapo Kayole number 20. Suti kama ya Jaluo. Unajua ukiingia ndani ya suit, yani kila kitu ni safi kabisa. Kiatu, angalia woche.
Kiatu.
Unaona woche? Kiatu. Hii ni kazi ya my personal designer Polo Gurnya Kwarnyambiro. Kwa hivyo nikaenda kwenye hoteli kule Dar. Nikaomba. Mimi hufanya maombi sana kwa sababu mimi roho yangu ni Kogalo. Ningependa sana Kogalo siku moja iende icheze EPL. Nitafurahia sana.
Oh, Gor Mahia ikacheze Barclays Premier League eh?
Nitafurahia sana. Ai, maana setho udomera.
Kabisa.
Hiyo sasa nimekufa. Tukafanya hivyo hivyo. Sasa hii dakika hii sasa muda nilikuwa sasa nashikwa.
Kwa hoteli?
Ilifika sasa mahali sasa hata Yanga oko, yani nje. Yanga wametolewa nje. Sasa walikuwa na chuki ya kwamba timu ya Gor Mahia kule Kenya inakuja kuchukua kikombe hapa Dar es Salaam namna gani? Unanipata? Sasa ilikuwa ni chuki kwa sababu unajua Yanga ni timu ambayo inakuwa supported na serikali ya huko Dar es Salaam.
Kwa hivyo serikali na serikali zikapatana.
Sasa serikali ilikuwa serikali dabi. Sasa ilikuwa ni chuki kabisa. Sasa mimi sasa walikuwa wananichukia, labda si walikuwa wanafikiria mimi ndio sasa nimebeba bati ya Kogalo. Sasa ilikuwa ni Gor versus Al Khartoum wa quarter finals. Nakwambia mtu wangu walituchanganya kidogo, nutu kodwa, yani tulicheswa kwa sababu hiyo game ilifaa ianze kitu I think kitu saa 9. Walikuja wakaanza opira saa 7, saa 7. Yani mimi kutoka kwenye hotel na gari na wasoma kwenye mtandao goal update Al Khartoum 1 goal 0. Ai, nilikuwa karibu kufaint mtu wangu. Nikasema ai, nikapata kama sasa chonga, yani magoti. Magoti sasa imekuwa very weak mtu wangu.
Hakuna.
Nikasema ai, Mungu onea mimi huruma yao. Kufika kwa gate, okay, sikuamini kwa sababu labda Facebook unajua watu wengine wako na watu wengine wanapenda kuweka moto.
Chuki.
Kufika kwa gate, ninafikiria firimbi kule ndani, firimbi ndani ya stadium. Nikauliza jamaa, hey, kunaendaje? Sasa kuna shabiki wa Gor pia alikuwa amechelewa, akaniambia Jaro Soja, yingi ni joko selawa. Yaani Jaro Soja unajua tumeshawekwa moja. Nikasikia sasa, nikasikia gine makojoa inataka kuteremsha kuanguka mtu wangu. Nikakata utiko tickets. Nikaingia. Wakati niliingia kwa stadium nikafanya maombi.